Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha na Mungu. Mada yetu ya leo inahusu sisi sote ni wagonjwa. Sisi sote ni wagonjwa. Ni wagonjwa katika nini? Tuna magonjwa mengi sana katika maisha yetu ya kila siku, lakini hata katika maisha yetu ya kiroho tuna magonjwa mengi sana. Uchoyo ni ugonjwa, majivuno ni ugonjwa, hasira ni ugonjwa, ulevi wa madaraka ni ugonjwa, ulevi wa kawaida ni ugonjwa. Tuna magonjwa mengi sana katika maisha yetu ya kiroho, lakini hayo magonjwa ndiyo yanayotusababishia kuharibu mahusiano yetu sisi pamoja na Mungu, kuharibu mahusiano yetu sisi pamoja na watu wengine, kuharibu mahusiano yetu sisi wenyewe katika nafsi zetu. Hayo magonjwa yanasababisha mahusiano haya ya aina tatu yaharibike, lakini kuna tiba mbadala, kuna daktari bingwa wa magonjwa haya, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni daktari ambaye anaponya haya magonjwa kupitia vidonge ambavyo amevitoa. Vidonge hivyo ni vidonge vipi? Ni sakramenti ambazo amezitoa. Ni njia ya kufanya matendo mema kwa watu wengine. Kwa tunapoenda kuungama, tunapoitumia sakramenti ya kitubio kujisafisha mioyo yetu, tunatibu ule ugonjwa wetu tulionao, tunatibu ule udhaifu wetu tulionao. Tunapoenda kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, tunatibu magonjwa tulionayo. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anajidhihirisha katika sakramenti, anakuwa ni tiba ya magonjwa yetu yote tulionayo katika roho zetu, katika mioyo yetu. Hivyo kwa hali na mali tumkimbilie yeye, kwa sababu yeye ni daktari bingwa. Yeye ni daktari anayeponya magonjwa yote. Sisi sote ni wagonjwa. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye tiba. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye daktari bingwa. Na kutakia siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki.